Taharuki imeibuka majira ya usiku katika eneo la Sanawari, kata ya Sekeji, jijini Arusha baada ya kupatikana kwa mwili wa mwanaume mmoja pembezoni mwa mto. Kwa mujibu wa mashuhuda, waliokuwa ni watoto waliokuwa wakimtafuta mbwa wao waliopotea walikumbana na mwili huo ambao ulikuwa umeharibika vibaya. Watoto hao wanasema kuwa marehemu alikuwa na nywele nyeupe na uso ulioonekana kuwa na asili ya Kiarabu. Mmoja wa askari waliowasili eneo la tukio alinukuliwa akisema ni mweupe na ana asili ya Kihindi au Kiarabu hivi. Jeshi la polisi limefika katika eneo la tukio na kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hata hivyo, jitihada za kupata kauli rasmi kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, Justine Masejo, hazijazaa matunda baada ya simu yake kuita bila kupokelewa. Kutoka hapa Arusha, langu jina ni Baraka Lucas, mwandishi wa Jambo TV.
Naitwa Rafati. Nakaa kule Kitimoto. Tumekuja kula mapera hapo Sanawari. Tulikuwa tunaenda kizembe kizembe. Tumeenda kizembe tu tumekuta hicho kitu hapo. Tumemkuta amekaa hivi na alikuwa tu amekaa zake hivi anatoa wadudu. Kuta tu mbaba hatujakuta kingine. Tulimkuta tu mbaba, hatujakuta kingine. Huyo alikuwa amelala hivi ameachia mikono. Hapa hivi kuna toa na nili vile. Kama kuna toa povu vile. Alafu hapa kama vile amepasuka. Maana tu ile chaja na begi. Ana nywele kama nyeupe, nywele tu nyeupe, nywele tu ndo nyeupe.
Watu wanasema ni Mwarabu. Uso.
Uso ni mkubwa sana, ni mkubwa yani kama vile amevimba. Limekuwa kabisa limeshavimba, hata ikifika kesho anaweza akafa au akapasuka. Niliwaambia watu wale wakasema hamna mtoto anatutania, wakajua tu ni mtu kama kile kinali kimekufa pale.
Jina naitwa Jovin. Huyu hapa ni mdogo wangu. Jana mbwa alipotea usiku. Ndio huyu hapa hivi akaja akaniita, akaniambia amekuja amemuona huku hivi yuko na watoto wamekuja huku mtoni. Huyu hapa ile muda tumekuja mtoni tukamkuta huyu mbwa yuko huku mtoni na watoto. Huyu hapa hivi akasema kuna mtu amelala huku hivi. Kaambia twendeni tukamuone, wakakataa, wakasema sisi tunaogopa kwenda. Ndio mimi hapa hivi tukaenda hadi barabarani, tukawa tunaongea pale hivi watoto wakakimbia, wakasema sisi tunaogopa kwenda kufanyaje? Kusema. Mimi ndo nikamwambia yule kuna mama alikuwa amekaa pale hivi na wakaka wawili. Alikuwa amekaa na wakaka wawili pale hivi. Nikamwambia mama, kuna mbaba watoto wanasema amekufa huku hivi. Ndo wakaita madereva toa hapa hivi, ndo tukaenda nao huko chini hivi kuangalia huyo mtu. Ndo wakamkuta mtu amelala huko hivi, anasema ana begi, ana chaja, ana simu yake, sijui anasema ana simu. Ndo hivyo anasema ndo huyo hapa hivi, ndo tukampeleka huko hivi.
Watu wanasema ni Mwarabu, Mwarabu hivi.
Wanasema ni Mwarabu yeye, anasema ana nywele za Kiarabu, ni mbabu. Yaani ana kila kitu, ana viatu, ana soksi, kila kitu.
Yeah.
Na ameshaoza kabisa.
Mazingira gani?
Amelala chini kule mgombani kwa kuna nyumba iko, yaani kama ni ukuta umejengwa hivi huko. Na amelala kwa huko.
Kumbe sio mtoni.